Haleluya, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, ndugu zangu wapenzi. Nashukuru sana Mwenyezi Mungu kuwa pamoja na sisi na kutufanya kuwa wazima tena mnamo jioni ya leo. Kuna kitu nataka tuongee leo ambacho Bwana ameweka ndani yangu, na kama unavyoona title hapo katika somo hili, nataka kuongea kuhusu hii dhambi ambayo imeanza kabisa tangu hapo mwanzo na ikampeleka shetani kutupwa kuja katika kuzimu hiyo na kuja kusumbua wanadamu hapa, na si nyingine ni kiburi. Kiburi. Leo nataka tuongee kuhusu unyenyekevu, kujinyenyekeza. Kwa hiyo naomba uwe makini sana, niongee na wewe katika hili somo langu leo ni jinyenyekeze, jinyenyekeze, nyenyekea. Haleluya! Alafu Bwana atakuinua. Nataka moja kwa moja tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Waefeso. Wale walio na Biblia zao tutaweza kufungua sote pamoja katika kitabu cha Waefeso sura ya 4 na kuanza kwenye mstari wa 2. Sikiliza hapa jinsi Bwana anavyoongea hapa. Kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo na kujitahidi kuhifadhi umoja kwa mwingine katika kifungo cha amani. Amen. Nataka niongeze tena vesi nyingine hapa katika kitabu cha Wafilipi sura ya 2, nianze kwenye mstari wa kwanza na kushuka. Wafilipi sura ya 2 naanza kwenye mstari wa kwanza, inasema basi ikiwepo faraja yoyote katika Kristo, yakiweko matulizo yoyote ya mapenzi, ukiweko ushirika wowote wa Roho, ikiweko huruma yoyote na rehema, ijalizeni furaha yangu, ili muwe na nia moja, muwe mapenzi mamoja, muwe roho mmoja, mkinena mamoja. Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Amen. Haleluya. Sijui kama niongeze pia katika Yakobo hapa, sababu kuna vesi nyingine ambayo nimetaka niongeze hapa katika Yakobo, ambayo Bwana ameweka mzigo huu ndani yangu kwamba nije kwenu nikaongee na nyinyi kuhusu kujinyenyekeza. Haleluya. Kama una Biblia yako fungua pamoja na mimi katika kitabu cha Yakobo. Yakobo sura ya 4 kuanza kwenye mstari wa 10. Sikiliza neno la Bwana linasema hivi hapa, naanza kwenye mstari wa 7. Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Ninyi itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbaya. Huzunikeni na kuomboleza na kulia, kucheka kwenu na kuongezwe kuwa kuomboleza, na furaha yenu kuwa hamu. Sikiliza hapa, jidhilini mbele za Bwana naye atawakuza. Katika Kiswahili kingine kinasema jinyenyekezeni mbele za Bwana naye atawakuza. Amen. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana ndugu zangu wapendwa. Bwana Mungu kamwe hatafanya kazi na mtu ambaye ana kiburi. Kamwe, kamwe Mungu hatatumia mtu mwenye kiburi. Miongoni mwa vitu ambavyo Mungu hapendi, miongoni mwa vitu ambavyo vinamchukiza Mungu ni kiburi. Kiburi ni kitu mbaya sana, tena sana. Na miongoni mwa vitu ambavyo Mungu amekuwa akikemea, miongoni mwa vitu ambavyo Mungu amekuwa akilaani, hataki vionekane miongoni mwa Wakristo ni kiburi. Sema haleluya, sema amen. Hakuna Mkristo ambaye ndani yake kungestahili kuonekana kiburi. Shetani Ibilisi, sema amen, ikiwa alifika mpaka hatua ya kutupwa na Mungu kutoka mbinguni na kushushwa, ni kwa sababu ya kiburi. Hakuna kingine, kiburi.
Kule kujiona kuwa bora kuliko mwingine, akatamani yeye ashike na nafasi ya Mungu, akatamani yeye awe sasa Mungu, akajiona kwamba yeye shetani anastahili kuliko Mungu. Kwa nini yeye tu? Kwa nini huyu Mungu tu? Hata na mimi shetani naweza nikashike nafasi hiyo. Now when the devil started thinking like that, alipoanza kuwaza mawazo kama hayo, hicho chembe chembe ya kiburi ilipoingia ndani ya shetani, na ni hapo kila kitu kikaribika. Ndugu zangu wapendwa katika Bwana, kuna jambo nataka niwaambie leo: jinyenyekee. Jinyenyekeze ndugu yangu. Haleluya. Na kujinyenyekeza ni nini? Kujinyenyekeza ni kuona wengine kuwa bora kuliko wewe. Ukiona mtumishi wa Mungu hawezi shauriwa, yeye kazi yake ni kukosoa wengine, kazi yake ni kuona wengine wako vibaya, yeye tu yuko vizuri. Kazi yake ni kukemea wengine, yeye hakemewi. Akishauriwa anaonekana yeye hawezi kushaurika. Basi kuna jambo limeanza hapo vibaya. Ukiona mtu yoyote yule ambaye hata si mtumishi wa Mungu anajifanya anajua yote, anaelewa yote, anajiona kuwa na thamani kuliko watu wengine wote, kuna jambo limeanza vibaya hapo. Ndio maana wapendwa, Bwana ameniruhusu nije mbele zenu leo jioni hii nikiwa hapa Kenya, Nairobi. Haleluya! Kabla tujaanza hata mikutano yetu hapa leo hii, nikiwa kwenye mapumziko, nilipokuwa nikiomba, nimesikia kitu kimenisumbua sana kwenye roho kwamba nenda ambia kwanza watu hapa hapa kabla hujaanza hata hiyo mikutano ya Injili. Ukiwa ndani ya hiki chumba chako cha hoteli, weka simu hapo, ambia watu kwenye social media kuhusu kunyenyekea. Haleluya! Ambia watu kwamba mimi Mungu sitaki kiburi. Haleluya! Oh, wapendwa wangu, ndugu zangu katika imani, dada zangu katika imani, Bwana wetu Yesu Kristo hapendi kiburi, anachukia sana kiburi. Na ukitaka kuvunja uhusiano wako na Mungu, ukitaka Mungu asiongei na wewe tena, ukitaka Mungu asiwe rafiki yako tena, ukitaka kuachana na Mungu kabisa, ingiza kiburi katika maisha yako. Unapopiga hatua moja tu katika kiburi ndani ya maisha yako, unapoanza tu kiburi ikiota ndani yako, ikianza kuleta mizizi ndani yako, basi na kuhakikishia moja kwa moja Mungu hayuko tena pamoja na wewe. Mungu ameshaachana na wewe. Mungu hataki kiburi kabisa. Hebu tusome kwanza hapa mimi na nyinyi katika kitabu cha tusome katika kitabu cha Methali, katika kitabu cha Methali sura ya 8. Haleluya. Methali sura ya 8 na mstari Methali 29 na mstari wa 23. Hebu kwanza nisome hapo. Na Biblia inasema hivi. Methali 29:23. Biblia inasema hivi: kiburi cha mtu kitamshusha, bali mwenye roho ya unyenyekevu ataheshimiwa. Amen. Kiburi cha mtu kitamshusha. Hii ni kweli ndugu yangu. Na hapa nataka kwanza niongee na watumishi wenzangu, watu ambao Mungu ameita katika kazi. Unaweza ukatumiwe na Mungu kwa njia za kipekee, kwa hali ambazo wanadamu wanashindwa, wanasema huyu kweli Mungu amemuonekania. Let me tell you ndugu yangu, wacha nikwambie kitu pekee ambacho kitakushusha chini zaidi na uonekane tena mbaya zaidi ni kiburi. Ni maandiko, sio mimi, ni Biblia imesema. Narudilia tena, kiburi cha mtu kitamshusha. Unaweza ukapata maono ya ajabu. Haleluya. Unaweza ukawe nabii, ukaone malaika wanakujia, unaongea na wao ana kwa ana, ukaone Yesu amekujia. Haleluya. Unashuhudia, unasema nimeona Mungu, nimeona Yesu amenijia. I have an account with Jesus Christ. I have seen my God coming before me. You can see all that. But remember one thing. Ukianza kuingiza kiburi katika maisha yako, you will break everything.
Ninapokuwa kwenye mibara daima nina desturi ya kuambia watu hivi: huduma na karama zinaweza zikakupandisha juu, lakini kamba ya kukufunga kule juu usishuke ni maisha yako yanayofanana na neno. Sema amen. Hiyo ndio itakuweka huko juu, hiyo ndio itafanya usishuke chini, hiyo ndio itaendelea kuchunga uhusiano wako na Mungu. Tuachane na hizi congratulations kutoka kwa wanadamu. Oh, mtumishi tumebarikiwa. Oh, mtumishi wetu ni mzuri. Oh, mtumishi wetu anajua kuhubiri. Hizo zisitupumbaze. Tunaishi siku za mwisho. Huu ni wakati wa kila mtu kushughulikia nafsi yake kwanza. How is your soul? How are you with God? Apart from being a servant. Tofauti ya kuwa mtumishi, tofauti ya kuwa mchungaji, tofauti ya kuwa aposto, tofauti ya kuwa nabii, tofauti ya kuwa nani au nani. Nafsi yako kwanza, wewe kama wewe, sababu inawezekana kabisa Mungu akakutumie hivyo, Mungu akakutumikisha hivyo, na mwisho wake ukaende kuzimu. Inawezekana. Inawezekana kabisa ukawe mtumishi mkubwa, inawezekana ukaone maono, inawezekana ukaende kuzimu, ukaende mbinguni, ukakutane na malaika, na mwisho wake ukaende kuzimu. It is possible. Ndugu zangu, tunapokuja kuambia haya maneno, it's with great experience we have. Ndio maana daima ninawaambia kila kukicha, haleluya, haleluya. Kanisa la Mungu haliongozwi na shuhuda. Kanisa la Mungu linaongozwa na neno. Na hakikisha kila unachokifanya kiko kwenye neno. Si kwa bure ninarudilia neno hili. It's because I know what is going to happen soon. Hata awe malaika kutoka mbinguni, I don't care who he is. Angel from heaven. Hata awe nani, hata uone vision kubwa aina gani. My dear brothers, ndugu zangu, kwa upendo wote ambao ninawapenda katika Bwana na kwa upendo wote huu ambao nilio nao kwenu, mimi kama ndugu yenu katika imani, ninawapa shauri hili nikiwaambia, hata awe nani, hata awe bishop gani, hata awe malaika kutoka mbinguni na mabawa, hata ukutane na mtu ambaye anasema mimi ndiye Yesu, akikueleza chochote kilicho kinyume ya neno, my brother, don't accept it. This word of God is the only best way of talking to God. Na hakuna kingine ambacho Mungu will take in consideration a part of this word. Niruhusu tusome hapa katika kitabu cha Wagalatia sura ya kwanza mstari wake wa 6. Sikiliza hapa, nashuka. Na staajabu kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine, wala si nyingine, lakini wapo watu wawataabishao na kutaka kuigeuza injili ya Kristo. Sikiliza hapa. Lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaaniwe. Ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni, ijapokuwa mimi Langi Stany au malaika wa mbinguni, ijapokuwa mhubiri yoyote au malaika wa mbinguni akija kukwambia kitu ambacho kiko kinyume ya hili neno, hey, na alaaniwe, na alaaniwe. Sikia hiyo insistence tena, akarudilia Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 9. Kama nilivyotangulia kusema na sasa nasema tena, mtu awaye yote akiwahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo mlioipokea, na alaaniwe. Either it is angel, hata awe malaika. My God. Unaona uzito wa neno. Malaika kutoka mbinguni aje na mabawa, akikuletea neno lolote lililo kinyume ya Biblia, ndugu yangu, Usikubali, kataa. Malaika kutoka mbinguni na mabawa anakuja, anakwambia mimi ndo malaika, nenda ukawe mchungaji mama. Mama, nenda ukawe askofu. Mimi malaika natoka mbinguni, nimetumwa na Mungu nikuje kukwambia wewe mama kwamba utakuwa askofu. Ni malaika kutoka mbinguni amekuja kukwambia uwe askofu. Na katika Biblia kabisa imekataza mwanamke kufundisha. Kataa. Malaika kutoka mbinguni anakuja na mabawa, anakuja kukueleza chochote kilicho kinyume ya neno. Don't accept it. Hallelujah. Sema hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Na ndo hili ndugu zangu ambazo nimeona niwaletee leo. Kiburi ni kibaya sana. Usiwe wa kwanza kujua kukosoa watu. Hapana, hapana. Na hata kwenye social media usiwe wa kwanza kujua kuleta negative comment. Hata mtu akifanya kitu tofauti ya uelewa wako, don't be the face to bring correction. Pray for him first. Hata ndugu akianguka katika dhambi, usiwe haraka kumhukumu, muombee kwanza. Huo ndio unyenyekevu. Usiwe wa kwanza kuona makosa ya wengine. Sema amen. Haleluya. Usiwe haraka kuona ubaya wa wengine. Haleluya, haleluya, haleluya. Glory to God. Lakini uwe haraka kuwaombea, uwe haraka kupiga magoti, kusema Mungu, angalia ndugu yangu fulani, na umwombee kabisa kwa roho ya upendo, sio kwa sababu tu ni jukumu langu kumwombea. No, pray with all your heart and with all love inside you. Let me tell you this, my brother. Kama unataka Mungu aende mahali popote na wewe, kama unataka Mungu akutumie, kama unataka uende popote, upige hatua yoyote na Mungu, usiruhusu kamwe chembe chembe ya kiburi kuingia ndani yako. Kamwe. Usiruhusu kamwe dharau kuingia ndani yako. Usidharau mtu yoyote kwa sababu yoyote ile, hata kama ni maskini kuliko wewe, usimdharau, sababu anachoona Mungu kikubwa kwa mwanadamu sio utajiri wa pesa zako, sio nyumba ambazo umejenga, sio makazi ulionayo, sio shamba ulizonazo, sio magari ulionayo, sio ndege unazomiliki. Kikubwa na cha thamani mbele ya Mungu ni nafsi yako, na nafsi yako wewe ni sawasawa na nafsi ya yule maskini. Kwa hiyo unapodharau mwanadamu yeyote kwa sababu ya utajiri wako, hapo umeenda mbali na Mungu. Haleluya, haleluya. Ukitaka Mungu aende popote na wewe, this is the starting point. Jinyenyekeze, kubali kukosolewa, kubali kushuka chini, kubali kujiona kuwa wa chini kuliko wengine. This is how God uses people. Ni watu kama hao ndio ambao Mungu anatumia. Lakini ukiwa mtu arrogant, I'm telling you, even if you are a great preacher, even if you are a great pastor, I don't care who you are, believe me, God is not with you. And you will see it your last day. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Glory to God, glory to God. Usiruhusu any spirit of complexity. Sababu kumekuwa kitu gani? Mtu anapokukosea, unaanza kukuza ndani yako roho fulani ya inferior complexity au superior complexity ya wewe kutokutaka kumkaribia mtu yule. Ndugu yangu, kama haujafika kwenye hatua ya kukumbatia kila mtu kwenye bega lake na kumwita ndugu yangu, Bwana akubariki, bado kuna tatizo ambalo linaendelea kwako. Sema amen. Hakikisha ndani ya nafsi yako unapenda kila mtu. Haleluya. Hakuna Ukristo mwingine tofauti ya huu. Ndio maana huwaga naambia Wakristo ndugu zangu kila wakati, kanisa la Bwana linajengwa kwenye neno. Kwanza misimamo ya neno. Na ndio maana sisi tunapotembea katika kupeleka injili hii, we don't only preach gift to people. Sababu watu wameanza sana kukimbilia karama na huduma kuliko kwanza kuishi neno.
Karama na huduma hazitakupeleka mbinguni kama hauishi neno. You can be a great prophet. Yes, you can prophesy. You can do this and this. You can pray for the healed, the sick people, and be healed. All that is possible. Lakini that will not save you. That will not help you anymore if you don't live according to this word of God. Tunachotafuta kikubwa katika wokovu sio karama, sio huduma, ni kwanza kuweka uhusiano mzuri kati yako wewe na Mungu. And this is what we are doing around the world. This is what I am in Kenya today. I don't come in Kenya for giving you gifts, for giving you prophetic gift or whatsoever. But I come here to make sure that you have a good relationship, you and your God. Na hili swala la wokovu, it's very personal. It's a personal issue that we want you to receive the Holy Ghost. Ujazwe Roho Mtakatifu, uzaliwe mara ya pili, uokoke kikamilifu, ubatizwe na Roho Mtakatifu, so that you can be a Christian everywhere. Hata uende mahali ambapo hakuna kusanyiko, you will still a Christian. Hata uende mahali ambapo utakaa mwenyewe, you will still be a Christian. Hallelujah. Zawadi zitakusaidia nini? Karama zitakusaidia nini ikiwa huwezi kuishi neno? Let me tell you something. Karama kamwe haiwezi kuzaa maisha ya neno. Serious. Nisikilize vizuri hapa. Karama haitakufanya uwe Mkristo, lakini maisha ya neno ndo yanazaa karama. Karama na huduma ni matunda ambayo yanatoka kwenye mti. Huwezi kupenda matunda ukachukie mti. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. So many Christians today wanajump haraka sana kwenye gift, spiritual gift. Wanajump haraka sana huko. I want also to have a gift of this. That gift will not bring you to heaven. The first thing you must have is to be born again, is to become a true Christian, is to receive Jesus Christ in you, is to make sure that you have a good relationship with your God. Ukishakaa hapo, ukishapokea Roho Mtakatifu, ukishazaliwa mara ya pili, ukishabatizwa kwa Roho Mtakatifu, unaanza kuishi neno. Now hizi gift zitakuja zenyewe. Oh, acha tusome kwanza hapa. Let us read here. Wakorinto wa kwanza. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. My God, my God. Wakorinto wa kwanza sura 13. Sababu haya ndio mambo ambayo yanaleta kiburi kwa watumishi wa Mungu. Haya ndio mambo ambayo yanaleta kiburi kwa watu wengi. Because I can pray for the sick and the sick being healed, now unakuwa arrogant. Because you can prophesy, you become arrogant. To prophesy cannot bring you to heaven. You can prophesy and then go to hell after your death. Unaweza ukatabiri usiku kucha na ikawe kweli na unatumiwa kweli na Roho wa Mungu, na baada ya kufa unaenda kuzimu. Ndio maana we preaching now a new gospel. We are preaching a different gospel. We are going back to the foundation of the Bible. Tunataka Wakristo ambao wamekomaa, watu ambao wamesimamia kwenye misingi halisi ya mitume na manabii. Biblia mzima hii ambayo imehubiriwa na mitume na manabii haijahubiri ya kwamba utafute karama tu. Hapana. My God, my God. Na ukiona Mungu ameanza na wewe kwenye karama na haujakomaa kwenye neno, rudi kwanza ukae chini kwenye benchi. Usiwe haraka kupenda kuhubiri. My brothers and sisters, hivi ndivyo gisi watu wanavyoharibika katika ulimwengu wa kiroho, wakiwaza kwamba wanatumikia Mungu, kumbe wako mbali na Mungu mwenyewe. Usiwe haraka kupenda kuhubiri. Jana hapa tu ulikuwa satanist, juzi tu hapa ulimtumikia shetani. You come in Christianity soon. First sit down, jifunze neno, hakikisha umekubali, umepokea neno. Make sure that you are able to receive the word of God. Out of that, make sure that you receive the Holy Spirit in you.
You are born again. And then hakikisha Mungu amekuambia nenda ukahubiri. Don't start preaching if God did not call you to preach. This is how God works. Do you hear me, my dear brothers? Lakini usikimbilie kutabiri, usikimbilie. I don't know how to speak this in which language. Sikiliza hapa, sikiliza hapa. Wakorinto wa kwanza sura 13. Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika. Hii ndo misingi ya Ukristo katika maisha ya kiroho. Sijui nisemeje mimi. Hii ndo misingi ya Wakristo, hii ndo misingi ya kuokoka. Nijaposema kwa lugha za malaika na za wanadamu. Yaani lugha za malaika, malaika wana lugha zao. Ujaposema kwa lugha za malaika, unanena kwa lugha hikaparakucha, unanena kwa lugha zote za malaika, unazijua zote wewe, kama ni lugha 110, kama ni lugha 120, sijui kama ni lugha 1000 ngapi. You know all languages of angels. Na za wanadamu. Wanadamu pia wana lugha nyingi. Kwetu tu sisi Kongo tuna lugha zaidi ya 400 na sijui hapa Kenya wana lugha ngapi. Ujaposema hizo zote na kama hauna upendo, my God, my God. Sababu unyenyekevu unaletwa na upendo. Upendo wa Mungu ukiwa ndani yako utanyenyekea. Somo langu leo, jinyenyekeze. Jua kujinyenyekeza. Huwezi enda popote na Mungu kama hujinyenyekeza. Impossible. I'm telling you the truth, my dear brothers and sisters. Mungu hawezi kukuinua kama hujishushi. Nguvu za Mungu ziko katika kushusha, katika kujishusha. Wakati unajinyenyekeza, Mungu atakuinua, lakini wakati unajiinua, Mungu atakushusha. Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo. Ujaposema kwa hizo lugha zote, kama hauna upendo, bure bure. Which means unaweza ukaspeak in tongue na mwisho wake ukaende kuzimu. Sijamaliza. Listen, listen to this. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote. Ndio maana tunaambia watu, ndugu zangu, sikilizeni neno, receive this word, let the word of God have a place in you. You will see what will happen. You will see how God will bless you. The blessing of God iko katika kulitii neno. Nijapotoa unabii, usikimbilie kutoa unabii. Kimbilia kwanza neno ulijue, lipate nafasi ndani yako. I don't know how to speak this. Neno linapokuwa nafasi ndani yako, you will know even how to prophesy. Neno likipata nafasi ndani yako, let me tell you this secret. Roho zote zinasahihishwa na neno. Roho zote zinasahihishwa na neno. Do you know what is prophesy? Hallelujah. Receive the word first. Receive this. What God wants to give you is not a house, it's not a job. God wants you to receive this word. When you receive the word of God, you receive God himself. Do you hear me? When you receive the word of God, you receive the power of God, because the power of God is in his word. When you receive the word of God, you receive the blessing of God, because the blessing of God is in his word. Kwa hiyo njia nzuri zaidi na rahisi zaidi ambayo Mungu alionayo kwa kubariki mwanadamu ni kwa kumpa neno lake. So unapopokea lile neno la Mungu, wewe mwanadamu unapokea baraka zote zilizo katika lile neno. Hallelujah. Hallelujah. Glory to God.
Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote. Nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na kujua maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima. Una imani timilifu ya kuhamisha milima. Unaambia mlima ng'oka njoo, na unang'oka unakuja. Una unabii mwingi, unajua siri zote, unajua maarifa yote. Haleluya. Kama sina upendo, si kitu mimi. Ukifanya hayo yote bila upendo, bure. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini. Unatoa mali zako zote kuwalisha maskini. Haleluya, haleluya, haleluya. Sikiliza sana hapa. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niugue moto, kama sina upendo hainifaidi kitu. Nini kiko zaidi ya upendo sasa? Hakuna. Kuombea wagonjwa na wagonjwa wanapona? Hapana. Kutoa unabii? Hapana. Kuona maono? Hapana. Hakuna kilicho zaidi ya upendo. Nasikiliza sasa hapa. Upendo huvumilia. Upendo hufadhili, upendo hausudu, upendo hautakabari, haujivuni, haukose kuwa na adabu. Upendo haujivuni. Hayo majivuno ndo kiburi. Sema hallelujah. This is what God wants me to speak to you today. This is my first message in Kenya. Jinyenyekeze. Nyenyekea mbele ya Mungu na nyenyekea mbele ya wanadamu. Nyenyekea mbele ya ndugu zako. Nyenyekea mbele ya watu wengine. Ukiwa mnyenyekevu, Mungu atakuinua. Ukijipandisha, Mungu atakushusha. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Nataka tusome hapa katika Isaya. Nataka tusome mimi na nyinyi hapa katika kitabu cha Isaya sura ya 2 na mstari wa 17. Sikiliza hapa, Isaya 2:17 inasema hivi. Naanza 16. Na juu ya merekebu zote za Tarshishi na juu ya kila taswira ipendezayo, na majivuno ya mwanadamu yatainamishwa, na kiburi cha watu kitashushwa, naye Bwana yeye peke yake atatukuzwa siku hiyo. Amen. Ukiwa mtu wa majivuno, ukiwa mtu wa kiburi, believe me, one day, one time, God will bring you down. Hakuna mtu aliyekuwa na kiburi katika Biblia na akaendelea mbele. Hayupo. Kila mtu aliyeinua kiburi katika maisha yake, Mungu alimshusha. Mungu alipenda wanadamu wote, lakini yeyote aliyejaribu kuinua kiburi katika maisha yake hakwenda popote na Mungu. Wa kwanza ni shetani mwenyewe, kama nilivyowaambia. Alijiinua, akajifanya, akataka kujifanya kuwa mzuri kuliko Mungu. Mwisho wake ni upi? Shetani mpaka sasa anahangaika, na zaidi ya yote amewekewa moto ambapo atakwenda kuugua. Mungu hakuumba moto kwa ajili ya wanadamu, hapana. Mungu aliumba moto juu ya shetani na jeshi lake, lakini ni kwa sababu sisi wanadamu tumeamua kumfuata shetani na kutokutii neno. Watu hawako wanyenyekevu kwenye neno, ndio maana watu wanakwenda motoni. Haleluya! Tunajua mwingine aliyejaribu kujiinua kiburi ni nani? Si ni Kaini? Kaini, mlisikia hata kisa alivyojibu Mungu. Mungu anamuuliza Kaini, ndugu yako yuko wapi? Anajibu Mungu ati mimi ndiyo mlinzi wake. Can you imagine mwanadamu kujibu Mungu hivyo? Kaini alijibu Mungu hivyo. Kiburi cha nani? Cha baba yake Shetani. Mwisho wa Kaini ni upi? Mbaya sana. Wengi ambao walileta kiburi katika maandiko, mwisho wao ulikuwa mbaya. Nebukadnezar akainuka na kiburi, mwisho wake ulikuwa upi? Ona Farao alivyoinuka na kiburi mbele za Mungu, mwisho wake ulikuwa upi? Ukiletea Mungu kiburi utakufa. Huwezi wekea Mungu kiburi wewe. Utawekea Mungu kiburi? Do you know God? Mungu umwekee kiburi utakufa, you will die. Kuanza leo ndugu yangu, jishushe, jinyenyekeze, kubali kushindwa, kubali kuona wengine wako juu zaidi yako, kubali kujiona wa chini kuliko wengine. Haleluya!
It's only when you reach that point that God can use you. Sababu yeye Mungu ndo amekuwa mwanzilishi wa kuonyesha mfano huo. Ona Yesu Kristo aliona kule kuwa kama na Mungu sio jambo la muhimu zaidi. Yesu ambaye ni Mungu muumba wa mbingu na nchi. Do you know that if Jesus is God? Do you know the spirit that was in Jesus? It was God himself in his fullness. Unajua kwamba mbinguni hapakukuwa mwingine, Mungu wote alikuwa ndani ya mwili Yesu. Kwa hiyo kama Yesu wakati alikuwa anatembea, alikuwa mwanadamu Mungu, alikuwa mtu Mungu kabisa. Haleluya! Aliposimama mbele ya kaburi ya Lazaro akasema, Lazaro njoo, na Lazaro akaja. That was not a human. That was God himself speaking through that mouth of Jesus Christ. Kwa hiyo Mungu alikaa ndani ya Yesu. Kwa hiyo Yesu Kristo ndilo jina la ukombozi la Mungu katika Agano Jipya. You know that? I'm just trying to tell you to know who is Jesus. He is the creator of earth, heaven and hell. Jesus yule ambaye uliona alitemewa mate yule ndiye aliyeumba wale wanadamu waliomtemea mate. Jesus yule ambaye uliona akatundikwa kwenye msalaba ndiye aliyeumba ile miti, ndiye aliyeumba wale wanadamu, na ndiye aliyeumba hata ile misumari. Lakini ona jinsi alivyojinyenyekeza. My God, my Lord, my Jesus. E Mungu, nijaze unyenyekevu. Haleluya. Huwezi enda popote na Mungu kama ujinyenyekeze. Jamais au grand jamais. Ona jinsi Yesu alivyojinyenyekeza. Akaona kule kuwa kama Mungu si kitu cha kufaa. Akajishusha mpaka akadharauliwa na mwanadamu. Akakubali mpaka kufa kifo cha aibu. Yesu ambaye ni muumba wa mbingu na nchi, ambaye ni mfalme wa wafalme, ambaye ni Bwana wa yote katika yote, ambaye ni Alfa na Omega. Hallelujah. I think we should learn something from there. Kukwambia kwamba Mungu yuko katika unyenyekevu. Mungu yuko katika unyenyekevu. Mungu anajificha na kujifunua katika unyenyekevu. Usitarajie kuona Mungu katika vitu vikubwa vikubwa. Hapana, ona Mungu katika ya mambo madogo madogo. Ni pale ambapo Mungu amelala. Usitarajie tu Mungu kuja kuongea na wewe kupitia prophet. Hapana, God can speak to you even through this simple video here. Kupitia kaka video kafupi hapa, God can speak to your soul. But if you don't see Jesus here, where else will you see Jesus? Unataka tu muone Mungu kama kuna ule mchungaji mkubwa wa Nigeria amekuja, amesema I'm the big pastor, God says. Hapana. If you try to calm down, ukijaribu kujinyenyekeza, utaona Mungu katika mambo madogo madogo. Mungu ataongea na wewe hata kupitia watoto wako. Mungu ataongea na wewe kupitia hata mume wako, kupitia hata mke wako, kupitia hata ya maumbile, kupitia hata mimi, kupitia hii Biblia ninayokusomea. Mungu anafanya mambo, kazi yake katika mambo yale ambayo wanadamu hawaamini. Ndio maana Wayahudi walishindwa kuona Masia. Walitarajia Masia atashuka katika hekalu, ataenda mbele kwa kuhani mkuu na atashuka na makanzu, anasema mimi ndiye Masia niliyetabiriwa na Isaya, na ataingia kwenye hekalu kubwa, wanasema wote huyu ndiye Masia. Kumbe Mungu hana mpango huo. Kumbe Masia atazaliwa katika nyumba ya ng'ombe. Kumbe Masia atazaliwa na katoto kamoja kanaitwa Maria. Kumbe Masia atazaliwa katika njia tata, ambapo binti bikira amebeba ujauzito. Njia tata, iweje bikira abebe ujauzito? Kumbe Masia atazaliwa hivyo. Wakashindwa kuona Mungu sababu walitarajia kumuona katika mambo makubwa makubwa, wakashindwa kunyenyekea. Haleluya! Kukosa unyenyekevu ni jambo mbaya sana, hata katika maisha yetu ya kawaida. Mtoto ambaye si mnyenyekevu hawezi kula mali ya baba yake. It is true. Baba, mama, unaweza ukawa na watoto, lakini yule ambaye si mnyenyekevu hawezi akale mali yako, hata upendo kwake hautakuwa mwingi. Lakini yule ambaye ni mnyenyekevu atakula mali yako na utampenda zaidi na zaidi. Sema amen. Na ndivyo ilivyo pia katika ulimwengu wa kiroho.
Usipokuwa mnyenyekevu kwa Mungu, huwezi pata chochote kutoka kwa Mungu. Haleluya! Nyenyekea mbele za Mungu, nyenyekea mbele za wanadamu, nyenyekea mbele ya mume wako. Kubali kwanza na wewe makosa yako. Omba kwanza mke wako msamaha. Usijifanye tu sababu wewe ndo bwana, mimi ndo mume, mimi ndo. Hapana. Calm down. Kneel before even your wife. Ask her to forgive you. Nani hawezi fanya kosa? We are all making mistakes. Hallelujah. Hallelujah. Even if you are a pastor, my friend, humilie-toi. L'humilité précède la gloire. Unyenyekevu unatanguliza kuinuliwa. Jitulize. Mtu amekutukana tu, wow, unaenda kwenye social media, fulani amenitukana na mimi wa. Niwaambie ndugu zangu, ukiona mtu anafanya hivyo hana roho wa Mungu ndani yake. Kamwe usitangaze makosa ya ndugu yako. Kamwe usitangaze makosa ya mtumishi wa Mungu on social media. If someone has done something wrong, go to see him. If you can't see him and talk, yani unaongea kwa chuki, haumpendi. Mnakaa kijiji kimoja kwa mfano, mnakaa nchi moja kwa mfano, una namba zake za simu, mchungaji mwenzako amekosea na unakuja on social media, nataka nimuonye fulani. Why? What kind of spirit is that? C'est ça l'orgueil. Hiyo ndio kiburi. Go to see him. Ongeeni nyinyi wawili. Kama Yesu tu alikwenda mpaka kuona Mafarisayo hivi face to face. Who are you for speaking the faults, the mistakes of your brother in public? Huku ndiko kukosa unyenyekevu. Sababu mtu ambaye si mnyenyekevu hana hekima. Mtu ambaye si mnyenyekevu hana adabu. Jinyenyekeze. Mungu anataka kutumia watu ambao ni wanyenyekevu. Na ukitaka kwenda popote na Mungu, jinyenyekeze. Na ukijinyenyekeza utaona mkono wa Bwana. Haleluya. Sijui kama tusome hapa tena katika Timotheo wa pili, tusome hapa katika Timotheo wa pili. Haleluya. Mungu ataona wapi watu ambao wamejinyenyekeza, watu ambao wamekubali kwamba ndio mimi niko makosani. Sababu hiyo ndio shida kubwa iliyopo, watu hawakubali makosa yao. Sema amen. Timotheo wa pili sura ya 3, naanza kwenye mstari wa kwanza. Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho, siku za mwisho. Sababu hizi ni tabia ambazo wamewekewa watu wa siku za mwisho. Kutakuweko nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana. Tabia za siku za mwisho. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 17. Tabia za siku za mwisho. Na hiyo ndiyo hali ya watu wa siku za mwisho. Haleluya. Isionekane kwako hiyo. Wewe jinyenyekeze. Siku za mwisho zitakuwa siku za hatari. Sikiliza jinsi watu watakavyokuwa siku za mwisho. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Na mtu anapokuwa mtu mwenye kujipenda mwenyewe, maana yake ni mtu mwenye kiburi. Hivi mnaelewa vizuri? Mmeelewa vizuri hiyo Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza utashuka mpaka 17. Sababu kunyenyekea ni nini? Kunyenyekea, twende kwanza hapa. Tusome hapa. Twende haraka haraka hapa. Wapi hapa? Tusome katika Yakobo 4:10 pale ambapo tumesoma. Yakobo 4:10. Yakobo 4:10. Jidhilini, yani jinyenyekezeni mbele za Bwana naye atawakuza. Jinyenyekezeni mbele za nani? Mbele za Bwana naye atawakuza. Kujishusha mbele za Bwana. Sasa sikiliza ambapo sasa Wafilipi 2:7 jinsi imeongea kuhusu hilo hilo swala moja la kujinyenyekeza. Naomba unisikilize hapa kwa makini. Wafilipi Fungua pia Biblia yako, sababu kujinyenyekeza si kingine. Kujinyenyekeza ni kuona mwingine, nafsi ya mwingine inafaa kuliko ya kwako. Unaona? Kwa hiyo unapofika kwenye hatua hiyo ya kuona mwingine anafaa kuliko wewe, aha, hapo umeanza kujinyenyekeza. Sema amen. Wafilipi 2:3. Sikiliza hapa. Inasema hivi hapa: msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na ahesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 3. Kila mtu ahesabu mwenzake kuwa bora kuliko nafsi yake. Haleluya! Sasa Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 1 hadi 17 inasema siku za mwisho watu watakuwa wenye kujipenda. Yaani siku za mwisho watu hawatakuwa wanyenyekevu. Unaelewa kwa nini watu hawako wanyenyekevu leo? Ndio maana leo watoto hawana adabu. Ndio maana leo mabinti hawana adabu. Watu hawanyenyekee tena. Hey. Hata watumishi wa Mungu wanyenyekevu hawapo. Watu wanapenda sana nguvu. Oh, I need the power. I need power. I need power. Unajua power iko wapi? Power ya Mungu iko katika kujinyenyekeza. Jinyenyekeze, you will see the power of God. Ukitaka unionyeshe kanisa ambalo lina nguvu, nionyeshe kanisa ambalo linajinyenyekeza. Hallelujah. Nionyeshe kanisa la watu ambao wanajaa upendo. Hilo ndilo kanisa lenye nguvu. Sio kanisa la can I prophesy? Can I prophesy? Kanisa lenye kujaa kiburi. Hilo ni kanisa lenye nguvu za shetani. Ninawaambia ni kweli. Ila kanisa lenye nguvu ya Mungu ni kanisa lenye kujinyenyekeza. Mtu anakutukana kidogo tu, you keep on speaking it to everybody. Jinyenyekeze, jitulize, kubali nafsi ya mwingine kuwa na thamani kuliko wewe. Penda watu wote, heshimu watu wote, kubali kuishi na wengine, jalishi madhaifu yao. Hata kama mtu aamini kama wewe, mheshimu na umpende. My dear brothers, hakuna injili kama hii ambayo itakupeleka mbinguni. Ukiishi tofauti na hapa, utaenda kuzimu. Hili ndilo neno la Mungu, hakuna lingine tofauti ya hili. Mnaelewa ndugu zangu? Na nyinyi ambao Bwana anawatumia katika karama mbalimbali, zile karama 9, nimeshawaambia kumbukeni, hizo ni karama, zisiwape kiburi. Huduma na karama havina majuto, tunazaliwa navyo, havikufanya Mkristo bora zaidi. Ni kipawa cha kumtendea Mungu kazi, hakitakuokoa, hakitakupeleka mbinguni. Hata uwe na karama ya aina gani, haitakupeleka mbinguni. Jinyenyekeze. Hata kama unaombea wagonjwa na wagonjwa wanapona, jinyenyekeze. Mama, nyenyekea kwa mume wako. Jifunze kunyenyekea mbele ya mume wako. Watoto, nyenyekeeni kwa wazazi wenu. Jifunzeni kunyenyekea mbele ya wazazi wenu. Baba, nyenyekea kwa mke wako, nyenyekea kwa watoto wako, nyenyekea kwa watu wote. Kanisa, nyenyekeeni mbele ya watumishi wa Mungu. Watumishi, nyenyekeeni mbele ya kanisa. Tukinyenyekea hivi kila mmoja kwa mwingine, mtaona nguvu za Mungu. Watu watapona bila hata kuombewa. The power of God is in his word. Sijui kama hili tutalisemaje ili watu walielewe. Nguvu za Mungu haina haja ya fujo nyingi. Pepo ondoka, ondoka pepo, ondoka kwa jina la Yesu. Ce n'est pas seulement ça. Sio hivyo tu. Ishi neno. Hey, yani the power is here. The power is in this word. Ukikaa na hili neno, shetani hawezi kukukaribia. Do you hear what I'm speaking to you? When you receive this word and you believe it, Shetani hawezi kuingia katika roho yako, hawezi ingia katika nafsi yako. Na akitupa magonjwa kwenye mwili wako, because you believe the word, magonjwa yataondoka yenyewe. Yani, the best way for you to receive your divine healing is to receive the word, to believe the word. When you receive the word of God, when you believe the word of God, you will receive all the blessings that are in the word. Mungu ameleta njia rahisi sana, nzuri sana ya kila mtu Mkristo kuwa na uwezo wa kujiombea na kupona magonjwa yote bila kusubiria nabii au mwinjilisti. And that way is by believing the word of God. Hallelujah. Sema amen. Can you believe that word today? Can you accept Jesus Christ to be your savior and your Lord? Tazama jinsi gani dunia ilivyoharibika. Ona mahali kote kumeharibika. Kila nafasi ni uzinzi wa asherati. Mwanadamu ndiye maumbile pekee ambayo yanakataa maneno ya muumbaji wake. Hakuna maumbile mengine ambayo yamekataa maneno ya muumbaji kama vile mwanadamu. Jua tunaliona jua kila siku linachomoza na linaingia kama alivyosema Mungu. Miti yote mpaka leo imesimama kama alivyosema Mungu. Nyota zote, stars zinaangaza usiku kama alivyoziambia Mungu. Lakini mwanadamu, kiumbe pekee ambacho kimekana maneno ya muumbaji wake ni mwanadamu. Mwanadamu amezidiwa hata na samaki. Samaki tunawaona majini mpaka leo wanakaa kama jinsi Mungu alivyowaambia. Mwanadamu ndicho maumbile pekee ambayo yameshindana na Mungu wake mpaka Mungu akagairi kumuumba mwanadamu. Kwa nini? Kwa sababu ya kukataa neno la muumbaji wake. Haleluya! Njia pekee ya kunyenyekea ni kuishi neno. Njia pekee ya kunyenyekea ni kuishi neno. Ewe mwanadamu, I come in front of you today kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Receive this word. Receive this word. Give the word of God a first place in your life. Mama mwanamke, vaa vizuri. Ukivaa nusu uchi haitakusaidia chochote. Hakuna mtu ambaye atakupenda sababu umevaa nusu uchi isipokuwa ni malaya mwenzako. Believe what I'm telling you, this is true. Neno la Mungu linaagiza wanawake wavae mavazi ya kujisitiri. This is the word of God. Usipofanya hivyo, ukifa utaenda kuzimu. The hell is true and the heaven is true. Listen, my dear brothers and sisters. This is the new gospel we are preaching. This is the new message we bring to you. This is the new word we bring to you. We don't only bring to you the prophecy. We bring to you also the word of God, the truth of our Lord Jesus Christ. Can you believe it today? Hallelujah. Je, unaweza kuamini hili neno leo na kulipa nafasi ya kwanza katika maisha yako na kuishi kulingana na hili neno na kukubali kunyenyekea katika maisha yako na kukubali kumwalika Bwana katika maisha yako na kusema Yesu Kristo ndiye Bwana na Mwokozi wangu? Ikiwa unaweza hivyo, sema amen. Ikiwa unakubali hivyo, sema amen. Ikiwa umekubali kuishi kulingana na hili neno na kumpa Bwana nafasi ya kwanza katika maisha yako, can you say amen? Hallelujah. Ona jinsi dunia imeisha, kila kitu kimeharibika. Haleluya. Tunasikia leo vita vya huko Urusi na Ukraine. Dunia inaweza ikaharibishwa kwa bomu moja tu na yote ikabadilike na kila kitu kikaribike. Hayo yote tunamwonyesha mwanadamu, tunamweleza rudi kwa muumba wako sasa, wakati ndo huu, kanisa linafika mwisho. Bwana anataka kuja kunyakua kanisa, lakini hakuna mwanadamu anaisikia. Human being. Nani aliyekulaani mwanadamu? Hiyo laana umeitoa wapi? Kwa nini watu wamekuwa wagumu kama hivi? Nilipofika hapa Nairobi, nikajaribu kutembea katika njia za hapa Nairobi, naona jinsi gani wanawake wanavyovaa. Ewe jiji la Nairobi, I stand against you today. I bring you the word of God. If you don't accept this, siku moja utahukumiwa. Kuna watu watasimama juu yako na kukuhukumu na kusema injili ilifika pale, hamkusikia. One day, one time. My dear brother, listen to me very carefully. Jesus is about to come. The church is about to go. This is your best opportunity to receive God, to receive Jesus Christ as your Lord and Savior. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Na wakati utafanya hivyo, utaona jinsi gani baraka za Bwana zitakuwa pamoja na wewe. Hallelujah, hallelujah. Glory to God. Glory to God. Glory to God. Glory to God. Hallelujah. Ndo hayo ndugu yangu, dada zangu wapendwa, ambayo Bwana ameweka ndani yangu niwaletee katika jioni ya leo, kwamba nyenyekea, jinyenyekeze. Jua kunyenyekea mbele ya watu wengine. Nyenyekea mbele ya watumishi wako, nyenyekea mbele ya ndugu zako, nyenyekea mbele za Mungu, nyenyekea mbele za neno. Mwanadamu amefika mpaka kiasi cha kubishana na neno la Mungu. Who are you to question the word of God? Who are you to debate on the word of God? Who are you, human being? Wewe ni nani mwanadamu mpaka utukane Mungu? Kuna wengine wameenda mbali zaidi mpaka wanatukana Mungu, wanamtusi Mungu. Who are you for doing that? Bwana akusamehe. Haleluya. Ukinyenyekea mbele ya neno, ukinyenyekea mbele ya wanadamu, unanyenyekea mbele za Mungu. Ukinipenda mimi, unampenda Mungu. Nikikupenda wewe, ninampenda Mungu. That is the best way to love God, is by loving your neighbor, is by loving your brother and your sister, is by loving your wife and your husband. Hii ikusaidie na ikuongoze katika maisha yako. Najua neno la leo limekuwa la kwako. Bwana Yesu Kristo akubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.